Hali gani mpenzi msikilizaji, tunaendelea na sehemu ya tatu ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Mapenzi Yananitesa. Ni mikono mahiri ya kwake mwanadada Tuganile Mwakalile. 0714443433 ndizo nambari unazoweza kuwasiliana naye. Simulizi hii inaletwa kwako nami Laila Mboya ama Malikia kutokea hapa Simulizi Club. Ili kuwasiliana nasi 0743217523. Kurasa zote za kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Tuendelee na sehemu ya tatu. Sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Judith alikuwa amewekewa sumu kwenye ile nyama, lakini ile nyama ilimdondoka, sasa akala paka. Baada ya kumfuatilia yule paka, akakuta yule paka amedondoka chini na kukauka pale pale. Tuendelee ili kujua kipi kilijiri, nini iliendelea. Karibu. Ina maana mama aliniwekea sumu kwenye chakula. Ina maana mama akanichukia kiasi hiki mpaka kutaka nife. Kwa kweli hii ilikuwa ni ajabu sana kwangu kiasi kwamba nilikosa raha. Chakula sikula tena. Niliamua tu kukaa na njaa bila ya kula. Nipo hospitali na naona nako mambo yanataka kuniendea vibaya. Asubuhi ilipofika alikuja mwalimu wa nidhamu kuniona kuwa naendeleaje. Alisogea karibu yangu na kuniulizia vizuri tu maendeleo yangu. Judy, vipi hali yako? Nipo salama mwalimu, namshukuru Mungu. Ila nina njaa sana. Oh, pole. Alafu sijaja hata na kitu, maana alijua mama yako atawahi kuletea kifungua kinywa. Mara tukamwona mama naye akiingia wodini na kuja karibu yangu. Ila hakuwa kaiba kitu chochote kile. Hadi mwalimu akamuuliza, Mama Judy, nijua utamletea kifungua kinywa huyu asubuhi hii. Mama hakujibu, ila moja kwa moja alienda kufunua bakuli la chakula alichokileta jana na kuhamaki, huku akimwambia mwalimu, unaona hata hiki chakula hajala. Namfahamu vyema sana huyu, ni mvivu wa kula, ndio maana sijajisumbua kumletea chakula. Labda ulizwe kwanza. Yaani Judy ana matatizo sana. Mwalimu akasogea na kuniuliza, utakula nini Judy? Niambie nikakuletee. Kwa bahati humu wodini alipita mdada anauza uji, basi nami nikasema kuwa nitakunywa uji. Na hapa mwalimu akanunua kwa ajili yangu na nikaanza kunywa. Mama aliniangalia kwa jicho la chuki kabisa. Kisha akamuuliza mwalimu, wanamruhusu muda gani huyu? Mwalimu akamwambia nadhani daktari akipita atampa ruksa, au kwa uhakika zaidi nenda kaulizie pale kwa madaktari. Mama alienda kuuliza na kurudi kumwambia mwalimu, wamesema saa 4 asubuhi naweza kuja kumchukua. Basi nitamchukua muda huo. Kisha mama akaondoka zake. Nikatamani sana niongee na mwalimu hata kidogo. Ile alikuwa na haraka na kusema, Judy, jitahidi kesho uje shule, tutazungumza vizuri. Kisha mwalimu akaondoka zake. Niliwaza sana hapa, sina maisha kwa sasa. Na je, kwa mama naenda kufanya nini? Kama alitaka kuniua nikiwa hospitali, je nyumbani itakuwaje? Mara nikasikia manesi wawili wakiongea. Yule paka akauka kabisa. Daktari kamwangalia, anaonekana amekula sumu kali sana. Sijui kaitoa wapi. Huko hospitali kuna mambo mengi sana. Ukute kuna mgonjwa alimwekea sumu paka, au kuna ndugu wa mgonjwa kamfanyia hivyo. Inawezekana. Nilitulia kuwasikiliza huku nikijihurumia mwenyewe. Basi daktari alipokuja kweli kabisa alinipa ruhusa ya kurudi nyumbani, huku akinipa ushauri wa kupunguza mawazo na kula chakula kila muda inapohitajika nile. Nilimsikiliza kwa makini, ila kiukweli baada ya daktari kuondoka na mimi nikaondoka, maana hata sikutaka kuchukuliwa na mama. Kiukweli sikuwa na pa kwenda kabisa, ila bado sikuweza kwenda nyumbani moja kwa moja. Moja kwa moja nilienda stendi ya basi, maana akili yangu ikanituma kuwa niende kwa mama mdogo ili nikamwelekeze. Huenda kwa sasa atanihurumia. Nilipofika stendi sikuwa na pesa yoyote ile, ila nilijitoa muhanga na kumwomba kondakta anisaidie. Sawa, panda, ila utasimama pindi ukiona watu wamejaa kwenye gari. Sawa, hakuna shida. Hili sio tatizo kwangu. Kwanza mimi bado binti mdogo na ni mwanafunzi, kwa hiyo nitasimama kwenye gari pindi wakubwa watakapokuja, ni sawa tu.
Basi tuliondoka hadi nikafika pale na kushuka, kisha nikaongoza hadi kwa mama mdogo, maana nilipakumbuka vizuri sana. Nilipofika nilimkuta mama mdogo akiwa nje anaosha vyombo. Akashangaa na kusema kwa hamaki, "Judy, si nilisikia umelazwa?" Hapa ndipo niliposhangaa zaidi. Kumbe mama mdogo alishangaa, kumbe mama mdogo alijua kama nimelazwa. Mbona akashindwa kuja kuniona? Basi nikamsalimia na kumwambia, ni kweli nilipelekwa hospitali jana na kulazwa, ila leo nimetoka mama mdogo. Ulikuwa unaumwa nini? Hapa kwenye ugonjwa sikumficha mama mdogo, nilimwambia ukweli tu. Nilikuwa naumwa njaa. Njaa kivipi? Nikaanza kumuelezea mama mdogo kuhusu kupatiwa pesa na baba, alafu baba akasafiri, namna ambavyo mama aliniambia hadi nilivyoanguka shule. Mama mdogo akasema, ila babako alikosea sana. Hakupaswa kukupa pesa wewe. Pale mna mama ambaye anawaangalia, anatakiwa ampe yeye pesa za kukupa. Nilimsikiza mama mdogo huku nikimwangalia, akaendelea kusema, na wewe una makosa pia, tena makosa makubwa sana. Unajua kabisa kuna mama mnaishi naye nyumbani. Kwa nini hiyo pesa usimkabidhi mama yako pale? Ungempa yeye, na ukiwa na shida ungemuomba yeye. Basi ungempa yeye na ukiwa na shida ungemuomba yeye. Basi nikaongea hapa. Itakuwa kweli nimekosea hapa. Ila ilibidi nielimishwe, maana ngumu kwa mimi kujua kuwa nilitakiwa kufanya kitu gani. Haya, niambie, mamako ndo kakwambia uje huku? Umesema ulilazwa tokea jana na leo umepata ruhusa ya kurudi nyumbani. Je, mamako akwambia uje huku? Basi nikaamua kumueleza mama mdogo kuhusu ule paka, ambapo mama mdogo akaniambia, unaona gani kama mamako amekuwekea sumu kwenye chakula? Mbona mara nyingine unawazia watu vibaya wewe? Yaani badala ya mema unawazia mabaya tu. Kwa nini usifikirie pale chini ambapo nyama imeanguka hapakuwa sehemu salama? Una matatizo sana wewe Judy. Kwa staili hii niliweza kugundua ni namna gani mama mdogo yuko upande wa mama. Basi akaniambia ngoja nipike ule chakula urudi kwenu, sitaki kesi za kijinga mimi. Nenda kamwombe mamako msamaha, tena upige magoti kabisa. Nilikaa kimya tu huku roho ikiniuma sana, yaani huyu mama mdogo kama hakuzaliwa tumbo moja na mama yangu mzazi jamani. Ni kweli tulikula hapa na tulipomaliza alinitaka nirudi nyumbani. Nikamwambia kuwa sina nauli, basi akatoa noti ya 1000 na kunikabidhi. Haya, nenda sasa, na ukifika waambie mamako anipigie. Hapa nikakumbuka kitu na kumwambia mama mdogo, samahani mama mdogo, unaweza kunisaidia kumpigia simu baba niongee naye kidogo ili umueleze ujinga wako? Simu yangu mimi sio kugombanisha watu, nenda nyumbani kwenu. Mwambie huyo huyo mamako ampigie babako simu ongee naye. Sikuwa na namna tena zaidi ya kuondoka tu. Ila kiukweli sikutaka kurudi nyumbani kabisa. Nilipokuwa stendi kuna mwanamke nilimuona akiwa ameshika mtoto mdogo. Hapa akili ikanijia kuwa niombe kazi za ndani. Nikamfuata nikamsalimia. Nikamwambia samahani, naweza kupata kazi za ndani kwako? Huyu mwanamke akaniangalia na kuniuliza, kazi za ndani? Kwa nini? Hivi wewe sio mwanafunzi? Nikamwambia ni mwanafunzi. Sasa si umalize elimu? Najua elimu ni muhimu, ila kwa ninayopitia ni bora zaidi mahali pa kuishi na kufanya kazi za ndani. Da, pole sana. Naona kabisa una matatizo binti. Hebu twende pamoja nyumbani kwangu ukanieleza hayo matatizo. Basi nikapanda daladala pamoja na huyo mama na kwenda naye moja kwa moja hadi nyumbani kwake. Tulifika na kukaa, kisha akaniuliza kwa makini kuwa ni kitu gani kinanisibu. Nikaamua tu kumueleza kwa kifupi huyu mama, ila yale mambo ya muhimu zaidi nilimwambia kuwa mama yangu alikufa, bibi niliyoachwa naye alikufa, alafu mama kama ambaye naishi naye hanipendi wala kunitaka. Nikamuelekeza kisa cha 30,000 ambayo nilikaa na njaa hadi kuzimia shuleni na kulazwa. Nikamueleza pia kisa cha paka ambaye alikula nyama iliyoanguka hospitali. Huyu mama alisikitika sana na kusema pole, pole sana mwanangu, na kuhurumia kwa kweli. Namuomba Mungu anisaidie uhai mrefu niweze kuwatunza watoto wangu. Kisha akasema hapa naishi na mume wangu na watoto wangu wawili. Mwanangu wa kwanza ni mkubwa, yuko kidato cha 4 kwa sasa, ila yeye baba yake ni mwingine tofauti na huyu mdogo. Huyu baba yake ndio naishi naye hapa.
Na huyu mdogo babake ndo naishi naye hapa kwa sasa. Nilimwona ni mama mkarimu sana, basi nikamwambia, kwa hiyo ombi langu la kufanya kazi kwako si umelikubali mama yangu? Akaniambia sijali, ila sitaki uwe mfanya kazi tu, nataka utimize ndoto zako. Stori yako imenigusa sana. Subiri mume wangu akirudi nitamueleza kuhusu wewe na atakusaidia mwanangu, usijali. Nilimshukuru sana huyu mama na aliniambia kuwa mume wake anarudi jioni kutoka kazini. Jioni ilipofika huyu mama alikuja kuniita niende sebleni, maana muda huu nilikuwa kwenye chumba alichoonyesha kuwa anaweza kupumzika. Akaniambia twende ukaonane na mume wangu, ameshafika. Nimemwambia kwa kifupi tu kuhusu wewe, nadhani itakuwa vyema ukimueleza zaidi. Basi nikatoka chumbani na huyu mama tukaelekea sebleni. Tulipofika sebleni nilishangaa sana, kwani mume wa huyu mama alikuwa ni baba yangu mzazi. Mpenzi msikilizaji, usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya Simulizi Club ili kuendelea kupata update za simulizi mpya kila tunapotoa. Endelea kuungana nami. Shikamoo baba. Naye akaniangalia pia, kisha akamwangalia mama aliyenipokea na kumuita karibu yake, kisha akamwambia, kwani umemtoa wapi huyu? Mama akajibu, nimemkuta stendi. Baba akaniita karibu na kuniambia kuwa nikae, kisha akaniuliza, hapo stendi ulikuwa umetoka wapi na unaenda wapi? Ikabidi nianze kumuelezea baba yangu tangu aliponiachia 30 na nilivyofanywa na mama hadi nilivyoanguka shuleni na kulazwa. Nikamuelezea ambavyo paka alikula nyama iliyokuwa kwenye chakula alichokileta mama, ambapo nilitoroka hospitali na kwenda kwa mama mdogo na kuambiwa kuwa nirudi nyumbani. Nilimwelekeza kila kitu. Baba alitikisa kichwa kusikitika, kisha akamwangalia huyu mama na kumwambia, umemwona huyu? Ni binti yangu kabisa. Mama yake alikufa wakati wa kujifungua. Nimesikitika sana kwa aliyosikia. Huyu mama akasema, he, kumbe ndio hivyo. Ni heri ufuge majini nyumbani kwako kuliko mwanamke mwenye roho mbaya kiasi hiko. Ha! Huyu mwanamke hafai kabisa na ni muuaji. Hana hata huruma. Kaa vipi mimi nipo tayari kuishi na mtoto wako huyu, ila sharti unioe kwa sasa. Baba akatabasamu na kusema, unadhani kuna kitakachonizuia kukuoa kwa sasa? Nimechukia sana. Nimechukia sana. Mwanamke ni mpuuzi sana yule. Nataka nikamfukuze kabisa, kisha familia nzima tutaenda kuishi pale. Taratibu za harusi zitafanyika. Huyu mama alionekana kufurahi sana. Basi chakula kiliandaliwa pale, tulikula pamoja, kisha mimi na babangu tukaondoka, ingawa usiku ulishaingia. Tulifika nyumbani, kisha baba akaniambia nitangulie kuingia ndani. Hapo nilifanya hivyo na kumkuta mama sebleni, ambapo mama aliinuka na kuja kunizaba vibao viwili. We mjinga, ulizani ulivyotoka hospitali ningekutafuta? Niache kufanya shughuli zangu mimi nikutafute wewe mbwa? Kisha akacheka na kusema, nilijua tu utarudi hapa, unapakwenda wewe. Na kwa taarifa yako, kazi inaendelea vile vile. Hakuna kula hapa mpaka baba yako atakaporudi kukupa pesa nyingine. Mbweha wewe. Nikataka kupitiliza. Akanivuta mkono na kuniambia, kabla ya kulala unatakiwa udeki nyumba na uoshe vyombo, maana toka jana havijafanywa usafi. Sikujibu, ila angetaka kupitiliza. Akaniambia kwa ukali, unatakiwa kuanza hizo kazi sasa hivi mjinga wewe. Hakuna kwenda chumbani hadi umalize kazi zako. Toa vyombo vichafu nje na uoshe. Kabla sijafanya chochote aliingia baba. Basi akaenda kumpokea. Wow. Basi akaenda kumpokea. Wow, mume wangu jamani. Ila baba alimwekea mkono na kumzuia na kumwambia, nimeshajua mambo yote unayomfanyia huyu mtoto. Unamuonea sana kama kitu gani vile. Sikia, huyu ana haki na mali zangu na sio wewe. Nakwambia hivi, mapema kabisa asubuhi ondoka kwenye hii nyumba. Sikutaki tena. Nini mume wangu, unaniacha kwa sababu ya Judy kweli? Baba hakujibu kitu zaidi ya kuniambia mimi niende chumbani. Kwa hiyo sikufanya kazi yoyote ile. Asubuhi nilijiandaa na kwenda shule. Baba alikuwepo hapa nyumbani na akanipatia pesa ya matumizi shuleni. Kwa hiyo niliondoka nikiwa na amani sana. Basi leo shuleni nilikuwa mtu mwenye amani sana na wengi walinipa pole kwa kilichonitokea juzi juu yangu. Muda wa kukaribia kumaliza vipindi, mwalimu wa nidhamu aliniita na kuongea na mimi. Judy, naomba uwe wazi na uniambie kinachokusibu. Nilimweleza kwa ufupi tu kuhusu mama ninaishi naye. Kwa kweli mwalimu alisikitika sana na kusema, ndio maana hata ile siku tulihisi tu kuwa amekusingizia. Pole sana Judy, ila naomba uwe mwazi kama kuna jambo linaendelea juu yako, kuwa wazi kwetu tujue namna ya kukusaidia. Sawa mwalimu. Na vipi ulipotoka hospitali? Bado anakunyima chakula? Sasa hivi baba amejua kila kitu, kwa hiyo usalama upo. Sawa vizuri, ila usiwe unaacha kusema jambo baya linapokutokea. Nilimshukuru mwalimu kwa ukarimu wake. Muda wa kutoka shule ulifika na nikatoka na kwenda nyumbani. Nilifika nyumbani na kukuta kimya kimetawala. Kisha baba akatoka chumbani, nikamsalimia, akaniambia nimeshamuondoa hapa. Huwa sipendi ujinga kabisa mimi. Nilimwangalia tu baba, akaendelea kuniambia, mali zangu zinawahusu nyinyi watoto wangu, ila siwezi kukubali mwanamke anipande kichwani mimi. Kesho nitamleta yule mama uliyemuona kule. Nilimuitikia tu baba kwa kichwa. Kisha nikaingia ndani, ikabidi nifanye kazi za hapa na pale, maana hapa nyumbani mimi ndiye dada. Usiku familia nzima tulikuwepo sebuleni, baba akaanza kusema, yule mama yenu nimemfukuza, nimeona sio mama mzuri kwenu. Kakaangu wa kwanza akamuuliza, kwa hiyo unaita mama mwingine? Ndio, atakuja mwingine hapa. Kisha baba akainuka na kuondoka. Nikamsikia kaka wa pili akisema, huyu baba naye, mama yetu aliachika sababu ya huyu. Eti naye sasa hivi kaachika. Du. Hapa nikawauliza, kwani huyu sio mama yenu mzazi? Sio watoto wake ni hao wawili. Sio. Huyu watoto wake ni hao wawili hapo. Sisi tuna mama yetu mwingine. Si unaona yule mdogo mwingine hayupo? Kaenda kwa mama. Hata sisi usipotuona ujue tumeenda kwa mama. Hapa sasa ndo nilipata kuelewa kuwa wale watatu mama yao mwingine, mimi naye mamangu mwingine, na hawa wawili ambao ndio niliona wa mwisho kwenye uzao wa baba ndio watoto wa mama huyu aliondolewa leo. Ila nitahoji kuhusu nini? Hakuna ninalojua, ingawa nilitamani kujua mambo mengi sana. Ila tuliongea hapa na nikaenda tu kulala. Siku ya leo ni kama ambavyo baba aliniahidi, aliweza kuja na yule mama hapa nyumbani. Kwa hiyo tulipata mama mpya na tulimkaribisha vizuri sana. Alikuja na watoto wake wawili, yule wa sekondari na huyu mdogo, ambapo baba alitutambulisha kuwa huyu mtoto mdogo ndiye mwanae wa mwisho kwa sasa. Tulimkaribisha vyema kabisa huyu mama, ambapo alionekana kuwa na furaha na kuwa hapa nyumbani. Alionekana kuwa na furaha sana kuwa hapa nyumbani. Swali langu likabaki, je, ile nyumba kule wamemwachia nani au ile nyumba walipanga? Na je, kodi ndio imeisha kipindi hiki hiki? Sikuelewa na sikuweza kuhoji kitu chochote kile. Mtoto wa kwanza wa huyu mama alikuwa ni wa kike, kwa hiyo mimi ndo nilipata kuishi naye kwenye chumba kimoja pamoja na mtoto wa kike aliyeachwa na yule mama, yani mke wa baba yule mkorofi. Huyu mkubwa alikuwa ni mwongeaji sana, na hii siku ya kwanza tu aliniambia mambo mengi sana kuhusu familia yao. Na hapa ndipo alipoongelea ile nyumba aliyoiacha kule. Ile nyumba ilijengwa na huyu baba. He, kumbe sasa mmemwachia nani pale? Mama akasema pale ataweka mpangaji, nataka pesa ya pale nisaidie mimi. Si unajua nakaribia kumaliza shule, kwa hiyo ile pesa itakuwa inanisaidia baadhi ya matumizi yangu. Kwa sasa hivi nikaelewa kuhusu ile nyumba. Baada ya wiki mbili kupita tukiishi na huyu mama, alikuja yule mama wa mwanzoni na kunikuta mimi nikiwa nje na kunisalimia. Hata mimi nilimsalimia vizuri tu, kisha akaanza kuniambia, hivi Judy, ndio kusema hamnikumbuki kabisa hapa nyumbani? Nami nikamjibu, na ukumbukaje mtu kama wewe? Umenifanyia mambo ya ajabu toka nipo tumboni. Umemroga mama yangu na kumfanya afe wakati wa kujifungua. Mimi bado umenitesa sana hapa. Unadhani naweza kukukumbuka wewe? Siwezi. Huyu mama alikaa kimya kidogo na kuniambia, ni mroge mama yako na mfahamu? Simfahamu mama yako. Tena simfahamu kabisa. Ila najua tu alikufa wakati wa kukuzaa. Hivyo ndio nilivyoambiwa. Muongo wewe, umemuua mama yangu, hata bibi alikuwa Umemuua mama yangu. Hata bibi alikuwa akiambiwa kwa kila mganga alipoenda kuwa aliyemuua mama yangu ni mke wa baba. Huyu mama akaonekana kusikitika sana kusema, labda mke mkubwa ila sio mimi. Yule mwanamke ni mbaya sana. Kuna siku utaelewa yote. Kuna siku utaelewa yote aliyokufanyia yalikuwa na maana gani, ila naomba Judy, nisaidie niweze kurudi hapa nyumbani kwangu. Tafadhali Judy, nakuomba, nakupa siku 3 unipe jibu langu. Kisha akaondoka. Nilimshangaa sana huyu mama. Yaani ananipa siku 3 za mimi kumpa jibu. Kivipi? Sikumuelewa kabisa. Ila niliachana naye maana sikutaka kumfikiria kabisa. Baada ya siku 3 nilikuwa nimesahau kabisa kitu ambacho amekisema yule mke wa baba. Basi nikaendelea mambo mengine. Nikiwa sebuleni nimekaa, ghafla nikamwona mama wa sasa hivi akianguka chini afu damu zikianza kumtoka ghafla. Kengele ya hatari ikalia kwenye akili yangu kuwa leo ni siku ya 3. Nini kiliendelea mpenzi msikilizaji? Mimi na wewe hatujui, ila tukutane katika sehemu inayoendelea ili upate kujua kipi kilijiri. Simulizi Club ndio channel pekee unaweza kupata simulizi hii kwa mfumo wa sauti ama katika kurasa zetu kuipata kwa mfumo wa maandishi. Tunatumia jina hilo hilo la Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari pekee ambayo unaweza kuwasiliana nasi.